Jaribu kunigusa, jaribu kunigusa, jaribu kunigusa. Vyuma uviona hivyo?
Amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, amkeni!
Mwana HAS-BILLION, najua ya kwamba unaamini ya kwamba maneno ambayo MWIJAKU amekuwa akiyaongea sana mitandaoni ni maneno ambayo muda mwingine yamekaa kibiashara, muda mwingine yamekaa watu wanasema kwa chuki, na mengine yamekuwa akikaa sometimes kwa ushabiki vile vile. Kila moja ana utashi na kila moja na jambo ambalo analipenda zaidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo hata kwa upande wake pia MWIJAKU amekuwa ni mtu wa design hiyo, wa namna hiyo. Sasa mara baada ya MWIJAKU kuweza kujitokeza na kuachia comment ambayo inaonyesha kwamba Snoop Dogg kutokea nchini Marekani, legend mmoja wa kitambo mno, yaani ni moja kati ya watu ambao wakisimama kwenye mziki na ukalitaja jina lake, basi ni rahisi sana kuwa na HAS-BILLION kuweza kusimama na kusema yo, Snoop Dogg hata mimi namfahamu. Yaani moja kati ya watu ambao nimesikiliza nyimbo zake, unajua, kwa sababu pia amekaa kwenye tasnia ya mziki kwa kipindi kirefu zaidi. Ni rahisi sana kwa wana HAS-BILLION walio wengi kuweza kusimama na kusema kwamba huyu mtu bwana ni mpambanaji mmoja hatari sana, ni moja kati ya watu ambao mimi nawafahamu na ni moja kati ya watu ambao pia hata mimi ninawa appreciate. Kwa hiyo jana MWIJAKU imembidi ampongeze DIAMOND_PLATNUMZ, na amempongeza kwa sababu moja kati ya mambo ambayo mara baada ya DIAMOND_PLATNUMZ kuwasili nchini Marekani na kuweza kushiriki kwenye tuzo za BET, basi unaambiwa ameongeza follower mpya ambaye anafahamika kwa jina la Snoop Dogg. Follower mmoja ambaye ni dhahabu sana kwenye mziki wa ulimwengu huu, kwa sababu amekuwa ni tunu, amekuwa lakini pia ni moja kati ya watu ambao wameshaacha alama kwenye aina ya mziki ambao amekuwa akiufanya. So ni moja kati ya watu ambao basi kwa upande wa DIAMOND_PLATNUMZ kuweza kufuatiliwa na mtu kama yule, kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza akawa anavipeleka nje ya mipaka ya Tanzania na akawa anawafikishia watu kama wale pia huko nchini Marekani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza pia tukasimama tukasema yeah, unapokuwa unafuatiliwa na watu maarufu basi ina maana unachokifanya pia kinawafikia watu hao maarufu. Jana MWIJAKU aliweza kumposti posti ya ukurasa wa Instagram wa DIAMOND_PLATNUMZ na akawa ameenda sehemu ya following, akawa ameandika Snoop Dogg na pale chini likawa limejitokeza. Kwa hiyo ikawa imeonyesha kwamba ukurasa wa Instagram wa MWIJAKU ambao alikuwa amedupostia ukurasa wa Instagram wa DIAMOND_PLATNUMZ ndani yake, basi DIAMOND_PLATNUMZ sehemu ya watu ambao wameweza kupata mfuasi mkubwa kama huyu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetupa ishara kwamba anafuatiliwa na watu wenye majina yao duniani kote. Na MWIJAKU amesimama kabisa upande wa Diamond kwa mara ya kwanza kwenye hilo, akawa amesema hivi: naomba mimi nikupongeze kwa sababu umepata wafuasi wapya, wafuasi ambao wana nguvu zao pia kwa dunia hii na kwenye ulimwengu wa mziki. Hilo ni moja kati ya mambo ambayo sina budi mimi kuweza kupongeza, na of course ikawa ni comment ambayo pia imeweza kuyazua mambo mengi kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana nayo. Mimi nikisema sina budi pia kumwambia mwana HAS-BILLION ya kwamba kwa mara ya kwanza leo MWIJAKU ame appreciate ya kwamba DIAMOND_PLATNUMZ ana wafuasi maarufu wenye majina yao, lakini pia ambao tayari wameshaweka alama kwenye ulimwengu wa mziki. Na kazi yangu kwa sababu ni kuwa na kuweka karibia na kila update, nikasema sina budi pia kukuweka karibia na hii update. Yapi ni maoni yako mwana HAS-BILLION? Niambie kwa njia ya comment. Of course kazi yangu mimi ni kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Like that way.
Jaribu kunigusa, jaribu kunigusa, jaribu kunigusa. Vyuma uviona hivyo?
Amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, amkeni! Jaribuni kunigusa. Jaribu kunigusa, jaribu kunigusa, jaribu kunigusa. Vyuma uviona hivyo?
Amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, amkeni! Jaribuni kunigusa.
You know how we do, man.
Like the reason why they call me Simba because I'm a type of aggressive person. Like I'm a go getter. Whatever I want, I go get it. Like that's the lion spirit. Like I'm a hunt, I'm hunting you. Whatever I want, I go hunt it. Like can come straight to your face. Like yo, I'm gonna take it. That's how I am. That's the reason they call me Simba. So like when I'm on the stage, like I'm taking your attention. When I drop the song, like I'm taking your attention. Like if it's a heartbroken song, I'm gonna make you cry. If it's a dance song, you're gonna dance. If it's a party chilling song for you to smoke, you're gonna smoke when you listen to my song. If I come to the stage, I come that hard, like I'm dancing, doing the moves, like I got that lion spirit, like whatever I do, I keep it 100%, like bro, so aggressive, like, and that's lion spirit, and that's the reason why they call me Lion Simba Platinum. And I'm in Zanzibar right now, like working on my new album shit. I was doing some interview with director Kenny. Now done, and I'm going back to my room to continue recording hits and hits. You know.
Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.